Kwenye maombi tena, anamwambia brother pray. Geukia jirani yako mwambie you must pray. Mwambie kutokea hapa hata ukilala utaendelea kuomba katika jina la Yesu. Yaani kwenye hii siku tatu za hii prayer, hata ikifika mahali utalala, watu watakwambia wakati ulikuwa umelala ulikuwa unanena kwa lugha. Ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. So unaona Sulemani kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 5, Mungu anamfuata usiku akiwa amelala, anamwambia omba. Unajua leo mtu anaweza akawa yuko hapa, tuko naye hapa, yuko macho, ila tukimpa nafasi ya kuomba anaweza asiombe mpaka Mungu aka-appreciate maombi yake. Suleiman anaomba akiwa amelala. Nini kinamfanya ndugu aombe akiwa amelala na bado Mungu amwambia kwamba umeomba vizuri kuliko watu wengine wa kizazi chako? In fact, God was more interested in the prayer of Suleiman. Inaonekana huyu jamaa Sulemani alikuwa anaombaga vizuri mpaka Mungu anavutiwa. Yaani akimwona Sulemani ameacha kuomba, inabidi Mungu amfuate amwambie brother, niambie tu unataka. Yaani Mungu anataka kuongea naye tu. Sema na mimi nitakuwa hivyo katika jina la Yesu. Ifikie mahali ukianza kuomba, yani Mungu anaenjoy kiasi kwamba ikitokea kuna siku hujaomba, inabidi yeye aache mbingu akujilie. Iwe atakujilia ukiwa darasani, iwe atakujilia ukiwa barabarani, iwe atakujilia ukiwa kitandani, iwe atakujilia ukiwa sokoni, lakini God wants more conversation with you. Sema amen kama unanielewa. So Suleiman ni mmoja wapo watu ambao waliomba na Mungu akawa interested na maombi yake. In fact Mungu akamwambia kwenye hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 3 ukianza mstari wa 10 pale, Mungu akamwambia Suleiman, umeomba vyema. Akamwambia wenzako kwenye kizazi chako wanaombaga maisha marefu, wenzako kwenye kizazi chako wanaombaga utajiri, wenzako kwenye kizazi chako wanaombaga uhai wa adui zao, lakini wewe umeomba hekima. Mungu akamwambia sio tu nitakupa hekima, nitakupa na utajiri pia. So ukiomba vizuri, Mungu anakupa hadi yale ambayo unayahitaji lakini hukuyaomba. Na kuna watu waliwahi kuomba, Biblia inasema wakaomba vibaya. Nisomee Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Kuna watu waliwahi kuomba na Mungu akasema hao kuomba kwao waliomba vibaya. Kwa Kiingereza anasema they prayed amiss. Waliomba nje ya target. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Kama una Biblia fungua tusome tuko pamoja. 1, 2, 3. Anasemaje? Hata mwaomba wala mpati. Sema kwa sauti, anasemaje? Hata mwaomba wala ampati kwa sababu mwaomba vibaya. Anasema hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya. So kuna watu wanaweza wakawa wameomba, yani tuko nao hapa, tukaomba tukatoka na jasho, tukaomba, alafu mbinguni wana muda wao wa kufanyia assessment maombi. So mbinguni wakianza kufanyia assessment maombi, na usije ukafikiria kwamba kwa sababu tunaomba hapa wengi, kwa hiyo mbinguni kule watakuwa wanayachukua maombi yetu yote kwa pamoja. Hamna, Mungu hayuko hivyo. Tukiomba hapa Mungu atakuwa anasikiliza sauti ya huyu, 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 na mwisho wa siku maombi yetu yanafanywa evaluation. Huwezi ukasema kwamba watu wameomba vibaya kama hujafanyia maombi yao evaluation. Ni kweli sio kweli? So unaona, kabla Mungu hajakujibu maombi, lazima maombi yako yafanyiwe evaluation. Waangalie umeomba vizuri. Nitakuelezea baadaye ina maana gani kuomba vibaya. Kwa sababu unaweza ukawa umeomba kweli na unasubiria majibu. Usitarajie Mungu kukujibu kama umeomba vibaya. Hata ungekuwa maombi umeyasindikiza na mfungo, umeyasindikiza na sadaka, as long as you prayed amiss, you will wait for years na hutapata majibu kwenye unachoomba. Ila niko hapa nikusaidie baada ya leo uweze kuomba vizuri katika jina la Yesu. Nasema niko hapa nikusaidie baada ya leo uweze kuomba vizuri katika jina la Yesu. So twende kwa haraka haraka. Msingi wa maombi yenye nguvu. Number 1, cha kwanza kinachojenga maombi yote yenye nguvu ni utakatifu. Hii nimeinena kwa upole kwa sababu hutaki kusikia kuhusu haya. In fact tunasema pastor, inawezekanaje kuishi utakatifu? Na sasa hivi tuko chuoni na nini na nini, wewe mwenyewe unajua mambo ni mengi, na kwenye kizazi chetu hiki mambo ni mengi. Kwenye haya mambo mengi Mungu anakutarajia uishi maisha matakatifu. Hivyo najua hata Yesu aliishi kwenye hii dunia ambayo na wewe unaishi. Na unajua kwamba hakutenda dhambi. Na moja ya sababu kwa nini umempokea Yesu ni ili akuwezeshe kuishi kama yeye alivyoishi. Uweze kushinda dhambi. Sikiliza brothers and sisters. Kwenye huu ufalme wa Mungu kuna wakati Mungu atakupa hatua fulani mpaka Mungu amejiridhisha ya kwamba umequalify au umekidhi vigezo fulani vya kiungu. Na mojawapo ya kigezo kwenye mambo yote yoyote ambayo Mungu atahusika kufanya na wewe, cha kwanza ni utakatifu. Angalia watu kama Yusufu.
Usifikiri ya kwamba Mungu alimuinua tu Yusufu kwa sababu anajua kutafsiri ndoto. In fact kuna watu walikuwa wanajua kutafsiri ndoto tofauti na Yusufu. Kaka zake na Yusufu walikuwa wanajua kutafsiri ndoto kuliko hata Yusufu. Unasema pastor, hiyo imeandikwa wapi? Nitakuelezea. Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 5, wa 6, wa 7. Anasema Yusufu alivyoota ndoto akawaelezea kaka zake. Kaka zake walipata tafsiri ya ndoto kabla hata Yusufu hajaelezea tafsiri ya ndoto. Wakagundua kwamba hii ndoto aliota Yusufu anamaanisha kwamba atakuja kututawala. So kuanzia hapo vita ikaanza kati ya kaka zake na Yusufu. Na ikafikia mahali wakitaka kumuua, na lengo la kumuua walisema tutamuua ili tuone ndoto zake zitaishia wapi. Unaweza ukaona kwamba kaka zake Yusufu alikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto kuliko Yusufu alivyokuwa anaweza kutafsiri ndoto. Lakini moja ya shida yao, Mwanzo 37 mstari wa 3, Mwanzo 37 mstari wa 3, moja ya changamoto yao anasema ya kwamba hao watu walikuwa ni watenda maovu. Mfano mmoja wapo ya kaka zake na Yusufu ambao walikuwa ni very worse, wana tabia mbovu, ni kaka yao wa kwanza anaitwa Ruben. Huyu jamaa alilala na mke wa baba yake. Unategemea mtu hivi Mungu anaweza kumuinua? Mungu akimuinua mtu hivi maana yake anamaanisha ana support na anachokifanya. So ana support na hiyo issue ya zinaa. Mwanzo 37 mstari wa 3, maandiko yanasema hivi. Nadhani tusome hapo haraka haraka. Yanasema Yusufu alikuwa anakuja kuwashtaki kaka zake kwa baba yake kulingana na yale maovu aliyokuwa akiyafanya. Tusomee mtumishi wa Mungu. Mwanzo 37 mstari wa 3.
Mwanzo 37 mstari wa 3. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Mstari wa 4. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao.
Rudi mstari wa 2.
Mstari wa 2. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake.
Wake wa baba yake.
Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Akamletea baba yao habari zao mbaya. So kaka zake wote walikuwa na tabia mbaya. Kaka zake wote walikuwa na tabia mbaya. Ulipofika muda wa kuinuliwa, Mungu hana upendeleo kwenye issue ya kumuinua mtu. Matendo sura ya 10 mstari wa 34 na wa 35. Mungu hana upendeleo kwenye swala la kumuinua mtu. Tunaweza wote tukasali fellowship hapa, wote tukasoma kozi moja, na wote mbele yetu kuna hukumu kubwa ambao Mungu ameweka. Lakini wale ambao Mungu atafanya nao kazi mpaka kwenye hayo majira ni wale ambao Mungu amejiridhisha kuhusu swala lao la maisha matakatifu, kwa sababu utakatifu ndio unaoimarisha mahusiano yako na Mungu kwanza. Matendo 10:34 35 anasemaje mtumishi wa Mungu?
Matendo 10:34-35. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, sasa hivi najua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Mwambie jirani yako, Mungu hana upendeleo. Mwambie ukiona Mungu amemuinua mtu usifikiri ya kwamba amempendelea. Yaani nikisema hii Mungu ana upendeleo, nachojaribu kusema ni kwamba usije ukafikiri kwamba Mungu atamwacha mtu mwenye vigezo na atamchukua mtu asiyekuwa na vigezo alafu akamuinua wakati huo kuna mtu mwenye vigezo yupo. Na sio kila kitu Mungu atachagua kwamba utakuwa na vigezo vya hicho kitu, lakini kuna kigezo hiki ni cha msingi kwenye jambo lote ambalo Mungu atakuchagua. Hichi kigezo kinaitwa utakatifu. Mungu anaweza kuchagua kuwa rais wa nchi sio kwa sababu una hekima sana kuhusu uongozi, lakini kwa sababu Mungu amejiridhisha na mwenendo wako. So hapa anasema natambua kwa Mungu ana upendeleo. Alafu kiendelea mstari wa 35 anasema bali katika kila taifa. Yaani hasa anaonyesha kwamba sio kwamba Mungu ana upendeleo, ana upendeleo, ila ana upendeleo kwa watu fulani wenye tabia na mwenendo fulani. So anasema bali katika kila taifa mtu afanyeje?
Amchaye
Amchaye yeye na kufanya yaliyo haki. Anamalizia anasemaje?
hukubaliwa na yeye.
Hukubali. Maana yake huyo mtu sasa, kama Mungu akikukubali wewe kwa sababu unamcha, maana yake na maombi yako yanapata kibali mbele za Mungu. So nisikilize, unataka kupokelewa wewe na maombi yako yapokelewe mbele za Mungu, kigezo kikubwa cha kwanza na cha msingi ni utakatifu. Kwa nini utakatifu? Andika mambo machache kuhusu utakatifu. Kwa nini utakatifu? Andika mambo machache kuhusu utakatifu. Utakatifu unakupa haki ya kuomba na kusikilizwa. Utakatifu ndio utakaofanya ukianza kuomba Mungu akusikilize wakati ukiwa unaomba. Kuna watu maombi yao Mungu anasema ni kelele mbele zake. Na kuna kelele za watu ambazo Mungu akizisikia anazipenda, hasa za watu watakatifu wale ambao wamesema wamfanyie kelele za shangwe. Lakini kuna watu ambao wakianza kuomba Mungu anajisikia they are making noise, wanamkera, anakimbia, anaondoka, anaenda mbali na maisha yao.
Yaani hata ungeomba kwa sauti soft, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Hata ungeomba ile unaomba kimapozi kama ambavyo tukisema omba hapa, hautoi hata sauti yako, hatukusikia hata kama unaomba au unamumunya maneno. Ungeomba hivyo soft na kasauti kako kakike. Baba, unajua Yesu, Jesus my love, oh Jesus, thank you Father. Na Kiingereza chako cha kuungaunga. Hayo maombi ya hivyo Mungu anasema kama wewe ni mtenda dhambi ni kelele mbele zake. So hata ungekuwa umepangilia maneno mazuri, ukaomba kwa Kiingereza, ukaomba kwa Kichina, ukaomba kwa Kijapani, ukaomba kwa kilugha cha kwenu na ukapangilia maombi yako vizuri, Mungu anasema ni kelele mbele zake. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Ni summarize hilo andiko. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema pale, anasema sikio la Mungu sio zito wala lisiweze kusikia, mkono wake haujapungua wala usiweze kuokoa. Lakini Mungu anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu, maana yake yamewatenga ninyi na Mungu, hata hataki kusikia. So maana yake ni kwamba Mungu hana muda wa kumsikiliza mtenda dhambi. Maombi pekee ya mtenda dhambi anaweza kusikilizwa na Mungu ni maombi ya toba, mtu akiwa anahitaji kupatanishwa na Mungu. Zaidi ya hapo hakuna kingine Mungu anaweza kusikiliza. Twende tena haraka haraka. Utakatifu unakupa nini? Utakatifu unakupa uhalali wa utakatifu unakupa uhalali wa kujibiwa unachoomba kwa usahihi. Andika hivyo, utakatifu unakupa uhalali wa kujibiwa kile unachokiomba kwa usahihi. So in case umeomba kwa usahihi, Mungu anakujibu kwa sababu umezingatia kigezo cha uhalali. Tuna watu wengi leo wamekata tamaa ya kuomba kwa sababu wakiomba hawajibiwi. Na moja ya sababu kwa nini hawajibiwi ni kwa sababu bado kuna vitabia hawajataka kuviacha. Wanamtaka Yesu, wanataka mambo ya Yesu, lakini tabia za Yesu hawazitaki. Na moja wapo ya tabia ni utakatifu. Mungu hakupi vitu vyake kama hutaki tabia zake. Ha? Hivi unajisikiaje mtu anakuambia wewe rangi yako mimi sikupendi bwana, wewe ni mweusi sana, alafu anataka hela zako? Unajisikiaje mtu kama huyo? Niambieni sasa, wewe unajisikiaje mtu kama huyo? Huyu brother sio mweusi. Au mtu anakuambia wewe ni mweupe sana, unakera. Alafu huyo mtu anataka umsaidie. Unaweza kumsaidia mtu ambaye ana despise tabia zako, ana despise asili yako, kwa sababu utakatifu ni asili ya Mungu, sio tu tabia, ni asili ya Mungu. It is his nature. So unapoanza kudespise utakatifu, unakosa uhalali wa kujibiwa maombi yako. Yohana sura ya 9 mstari wa 31. Nakupeleka kijeshi maana tuna muda mchache. Yohana 9 mstari wa 31. Shule ya prayer ina theory na practical. Lakini kabla hujaenda kwenye practical, lazima uanze na theory. Hata unakumbuka wakati Yesu wanafunzi wake anamwambia tufundishe sisi kusali. Unafikiri Yesu alianza kumwambia haya tingishikeni hivi, tingishikeni hivi, tingishikeni hivi? Yesu alianza kumwambia tingishikeni? Alianza kumwambia mkiomba kaeni hivi kama mnataka kupinda mshale? Hamna. Aliwaambia mkiwa katika kusali semeni. Akamwambia mnasema hivi, mnapangilia hivi, mnaenda hivi, mnaenda hivi. So unaweza ukaona kilichokuwa kinamsaidia Yesu anaomba maombi na yanajibiwa maombi yote. Hata hapa tukikuuliza Yesu akiomba sasa hivi atajibiwa hajibiwi? Utaniambia atajibiwa. So nini kilikuwa kinafanya Yesu ajibiwe? Ni ufahamu. Na ndio ninayokufundisha hapa kwanza. Yohana 9:31, watu wanasema twajua ya kuwa Mungu asikii kuomba kwa wenye dhambi. Anasema bali mtu akiwa ni mcha Mungu, anasema umsikie huyo. Na tunajua ya kwamba Mungu akikusikia tunazo zile haja tulizomuomba. So maana yake utakatifu unakupa uhalali wa maombi yako kupokelewa na kujibiwa kila unapoomba kwa usahihi. Lakini angalia kingine cha mwisho, utakatifu unakupa uhalali wa kushindana na adui na kumshinda unapokuwa katika chumba cha maombi. Utakatifu unakupa uhalali wa kushindana na adui na kumshinda. Kama wewe ni mtenda dhambi, huwezi ukashindana na shetani. Shetani hauwezi kumshinda kama hauna Mungu anayekusaidia. Na ndio maana ili umshinde shetani, Mungu anakuambia lazima uvae silaha zote za kwake. Unajua maandiko yanasema Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12, anasema iweni hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kabla hajaenda kwenye kushindana kwetu, ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya kuwa giza. Anaanza kwanza uwe hodari katika Bwana. Njia ya kwanza ya kuwa hodari katika Bwana ni kujenga ushirika na Mungu kwa njia ya maisha matakatifu. Hapo ndo hodari wako unaanza kuzaliwa. Alafu sasa wakati huo shetani akija, ukiwa unaishi maisha matakatifu, unakuwa tena sio wewe unaishi, ni Kristo anaishi ndani yako. So shetani akikujilia, hakuoni wewe kwanza, anamuona yule ambaye anasema sisi tuliokolewa tumemvaa Kristo. Maana shetani akikujilia anaona ni Kristo anatembea pale tekniko, sio wewe kwanza, Ni Kristo anatembea pale tekniko. Na hiyo ndo maana Biblia inasema sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Maana tuna uhakika wa kushinda. Kwa nini? Kwa sababu tumemvaa Kristo. Kristo anaweza kushindwa? Hawezi. Kuna pepo anaweza kumshinda Kristo? Leo unakuta hata waombaji hapa, mtu anaanguka pepo, anataja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inafika mahali mpaka anaanza kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Anafika mahali anabadilisha, anaona kwa jina la Yesu haifanyi kazi. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Anafika mahali kwa damu ya Yesu haifanyi kazi. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ile ni ishara ya kwamba hata hujitambui. Hivi jiulize, wewe umemvaa Kristo, uko mbele ya mtu mwenye pepo. Maana yake ukiongea sio wewe unaongea, ni Kristo anaongea ndani yako. Pepo anaweza akamkatalia Kristo kutoka. Hakuna kitu kingine atakuwa anakitafuta ambacho hajawahi kukiona. Mimi hata nikisoma mbele ya mtu ambaye ni mgonjwa, ugonjwa unaweza kumgomea Kristo kutoka. Kama haiwezekani, basi mimi nimemvaa Kristo. Sio mimi tena ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Ndani yake ninaishi, ndani yake ninakwenda, ndani yake ninakuwa na nini? Na uzima wangu, uhai wangu. Nikitokea mbele ya shetani, sio mimi nimetokea. Ndio maana mimi simuogopi shetani. Najua shetani ananichukia, akiangalia kamwili kangu ni kadogo, ila nikiendaga mbele zake sio kamwili kangu kanaenda. Ndio ile Daudi anamwendea Goliath. Unajua Daudi anamwambiaje Goliath? Goliath, the man was very giant. Lakini Daudi anamwambia nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Unajua maana yake nini? Sio mimi tena. Mimi nishajiondoa kwenye hiyo kesi. Kama ni size ya Daudi hiyo tushaiweka pembeni. This time it is not me. Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Maana yake chochote ambacho jina la Bwana wa majeshi linaweza kufanya likufanyie. Sasa hakuna namna unaweza ukashindana na shetani kama hautakuwa hauishi maisha matakatifu. Ufunuo 12 mstari wa 11. Ufunuo 12 mstari wa 11. Ufunuo 12 mstari wa 11. Maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya nini? Hiyo kwa damu ya mwanakondoo ni wale ambao wametakaswa kwa hiyo damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo unaposikia wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, sio eti mpagani atumie damu ya mwanakondoo alafu amshinde shetani. Haiwezekani. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa ibilisi. Wewe ni wa kwake. Mahali pengine anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Maana yake ni mtumwa wa shetani. Sasa eti wewe kama kijakazi wangu ukianza kushindana na mimi, sina kumaliza tu haraka. In fact shetani anaitwa watenda dhambi wote, shetani ni baba yao. Unaweza ukashindana na baba yako na ukashinda. Labda kwenye kizazi ndio unaweza, nimeona tabia strange kwenye kizazi, watu wanaweza kushindana na baba zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kushindana na shetani. Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Hao waliomshinda kwa damu ya mwanakondoo ni wale ambao walitakaswa kwa damu ya Yesu. So unapoishi maisha matakatifu ni garantia kwanza ya kwamba unaweza ukashindana na shetani na ukamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muombaji ambaye atakuwa ana deal na nguvu za giza, hii ndio isikutishe. Hata ukiwa unazendea yale mamizimu ya ukoo, wamekwambia sio yale mamizimu ya ukoo lazima ufunge siku 100. Siku 100 ndio kitu gani? Hakuna cha siku 100 hapo. Unaanza kuwa na ufahamu ya kwamba mimi ni mtakatifu wa Bwana. Biblia inasema mimi ni taifa takatifu, ni ukuhani wa kifalme, nimeitwa niingie katika nuru yake ya ajabu, na katika nuru hii niliyoingia giza haliwezi kushinda na haliwezi kushindana na mimi na likanishinda. Inaanza kuwa na ufahamu kwanza. Angalia jambo la pili, muombaji yote ambaye maombi yake yatakuwa na nguvu. Nikisema yatakuwa na nguvu, maana yake anaweza kufanya mambo makubwa. Kule kwenye Yakobo anasema kuomba kwake mwenye haki. Kwa hiyo hiyo mwenye haki ndio hiyo mtakatifu wa Bwana. Kwa faa sana. Alafu pale anaongezea kitu, anasema kama akiomba kwa bidii. In fact tafsiri nyingine za Kiingereza hazisemi kwa faa sana. Anasema the prayer of the righteous can avail much. Maana yake maombi ya mwenye haki yanaweza kuleta matokeo mengi, yanaweza kuleta mafanikio makubwa. Sio tu yanafaa, kufaa ni kitu kimoja, kuleta matokeo ni kitu cha pili. Anasema kwenye tafsiri ya Kiingereza, nadhani sijui kama unaweza kuwa na Amplified au nisome kwa Amplified Yakobo 5:16, nisome kwa Amplified Yakobo 5 ule mstari wa 16. Ni vizuri pia ukawa na tafsiri tofauti tofauti za Biblia, itakuongezea ufahamu mpana wakati unalisoma neno la Mungu. Yakobo sura ile ya 5 ule mstari wa 16. Yakobo 5 ule mstari wa 16, tafsiri ya Amplified. Tuko pamoja eh? Amplified anasema hivi, therefore confess your sins to one another, your false steps, your offenses, and pray for one another that you may be healed and restored. Kile kipengele cha pili unakitaka. Anasema the heartfelt and persistent prayer of a righteous man. Anaposema the heartfelt, maana yake ni maombi ambayo unaomba yakiwa yanaugusa moyo wako. Nisikilize kwa makini, nipe sikio lako, nipe sikio lako kwa sekunde chache. Nipe sikio lako tena.
Maombi unayoomba ambayo hata wewe hauguswi na hicho unachoomba ni maombi yasiyomgusa Mungu. Yaani tunaweza kuwa tuko hapa, mtu anaomba, hata yeye mwenyewe hajisikii kama anaomba. Yaani unaomba, yaani wewe mwenyewe unajua kabisa you are joking, unatania, sio unaomba. You are joking. You are playing and not praying. Maombi ambayo hapa amesema the heartfelt. So maombi ambayo yatagusa moyo wa Mungu lazima na wewe yaguse moyo wako wakati unaomba. Tuone jinsi unavyoomba kwa bidii. Alafu anasema and persistent. Maana yake maombi ya mwendelezo. Of a righteous man. Anasema of a righteous man, hapo kwa kwenye mabano ameweka believer, maana yake muamini kama wewe. Anasema is able to accomplish much when put in action and made effective by God. Anasema it is dynamic and can have tremendous power. So maombi yenye nguvu yanazaliwa. Haya, jambo la pili, twende haraka haraka, kinachozalisha maombi yenye nguvu. Jambo la pili, watu wa Mungu, lazima maombi yako yajenge kwenye ufahamu wa neno la Mungu. So cha pili kinafanya maombi yako yawe na nguvu ni the word of God. Kwa nini the word of God? Waebrania 4 mstari wa 12. Kwa sababu neno la Mungu lenyewe kama lenyewe lina nguvu. Waebrania 4 mstari wa 12. Waebrania 4 mstari wa 12. Ni kuombea kwamba wakati mwingine ukiona kuja ni vizuri kuwa na mahali pa kuandika, kwa sababu sio kila kitu unaweza kukumbuka. Kwenye kitabu cha Ufunuo, yule ndugu anaambiwa kwa malaika wa kanisa fulani andika. Kwa malaika, kwa hiyo issue ya kuandika ni ya kibiblia kabisa. Kwa malaika wa kanisa fulani andika. Kwa malaika wa kanisa fulani andika. Kwa malaika wa kanisa fulani andika. Na in fact huwezi ukaenda kuongea na mtu yote serious, mtu yote serious ambaye unajua utapata kitu cha maana au kitu cha kuyavusha maisha yako kama huna sehemu ya kuandika. Impossible. Sasa hivi akuite rais akwambie nataka niwe na mdahalo na wewe, nataka tuzungumze mambo mawili matatu. Utaenda ukiwa umeweka tu mikono mfukoni, hauna sehemu ya kuandika. Jaribu tuongee sasa, nielezee sasa. Tuachane na kwamba ili swala mpaka chea akuhimize. Ni wewe tu, inahitaji sense. Inahitaji ujue kwamba hapo unaenda kuonana na Mungu ambaye anaweza kusema neno likabadilisha maisha yako. So lazima uwe na mahali pa kuandika. In fact Mungu ni mwandishi. Unaona kidole chake kiliwahi kutokea mahali akaandika mene mene tekeli na peresi. So hata Mungu ni mwandishi. Hata maisha yako yalivyo, Mungu anasema taarifa zetu zimeandikwa katika gombo lake. Anasema kuna mambo kuhusiana na maisha yetu yameandikwa. Hata kule mbinguni mtu akiokoka inabidi wamwandike. Mungu hana tatizo la kusahau, ila inabidi wamwandike. Na siku ile Biblia inasema majina yatafanyeje? Yatasomwa. Vitabu vitafunuliwa. So mbinguni wanaandika. Sasa wewe ndugu yangu ambaye bado hujauona hata wema wa Bwana katika nchi walio hai, hauna hata sehemu ya kuandika. Na unataka huyu Mungu akusaidie na akupeleke mbali. Hapana, lazima uwe na sehemu ya kuandika. Mimi hadi nikilala usiku nalala pembeni na notebook. Najua Mungu anaweza akaniletea ndoto fulani au mawazo au akaniletea kitu fulani nikiwa nimelala. So inabidi niamke niandike. Huwezi ukasema memory yako ina uwezo wa kukumbuka kila kitu, hamna. Mungu anajua. Kichwa hiki si Mungu amekuumbia? Anakijua, anajua unahitaji sehemu ya kuandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So nimesema kingine kinafanya maombi yako yana nguvu ni neno la Mungu. Waebrania 4:12 anasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. So maana yake maombi yaliyoambatanishwa na neno la Mungu ni maombi yenye nini? Nguvu. Sasa andika haya mambo kuhusu neno la Mungu. Andika haya mambo kuhusu neno la Mungu. Neno la Mungu namba 1 litakusaidia. So muombaji mwenye nguvu pia ni muombaji ambaye ni mtu wa neno. He is a man or a woman of the word of God. Sasa neno la Mungu litakusaidia nini wewe kama muombaji? Number 1, neno la Mungu litakusaidia kumjua unayemuomba na uwezo alionao. There is no way you can know him kama hutakuwa na muda na neno lake. Kwa sababu moja ya njia ambayo Mungu ameitumia kujifunua kwa watu wake, anajifunua kupitia neno lake. He reveals himself to his people through his word. Neno lake linapofunuliwa ni yeye amefunuliwa. Nisomee ile andiko cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21. Ndio maana mtu uko hapa mwingine huna muda na Biblia. In fact wewe umeinunua, ulichoona unaweza kuifanya Biblia ni kuweka chini ya mto usiku, ili ukilala usiku zile ndoto za kuota unakimbizwa na sungura, baadaye unakimbizwa na chura ziishe. So umeiweka chini ya mto wako pale, kazi yako ni kulalia na kugeuza. Yaani sasa hivi pale Biblia yako ilipo umeshaidondoshea udenda, karibia ule udenda unaelekea, umeanzia kwenye mwanzo unaelekea kwenye ufunuo kule. Alalia Biblia unategemea ikulinde kwa njia. Mungu hajakupa Biblia uiweke chini ya mto. Anasema neno la Mungu na lijae kwa wingi wapi? Sema kwa sauti, lijae wapi?
Moyoni.
Alisema ulilalie. Eh? Wenzako walikuwa wanaliona neno, wanaliona kama gombo, wanalila, wanaliona kama chakula.
Wewe ndio umechukua unalipackage pale. Na hata Biblia yako ile tukiichukua, yani mtu mmoja akasema ukitaka kumficha Mwafrika kitu, kifiche kitu kwenye kitabu. So kuna mwingine inawezekana hata baba yako urithi wa maisha yako alishakupaga kwenye hiyo Biblia aliyokupaga wakati labda unapata hata kipaimara walikupa kule. Hujawahi kufungua Biblia mpaka leo tunavyoongea. Anasemaje? Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 anasemaje?
Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo.
Sikiliza, anasema Bwana akaonekana tena huko Shilo. Twende taratibu, twende taratibu. Rudisha akili zako hapa, kuna kitu hapa cha ajabu. Anasema naye Bwana akaonekana tena huko Shilo.
Kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli.
Huko Shilo, Samueli ni nabii wa Bwana, alikuwa anakaa Shilo. So anasema huko Shilo Mungu alijifunua kwa nani? Kwa Samueli. Tunakwenda pamoja?
Ndiyo.
Aya, tuendelee. Tuone alijifunua kwa njia gani. Ni alimtokea chumbani, ni alimtokea akiwa kwenye chumba cha maombi au ni ilikuwaje?
Akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana.
Mungu alijifunua kwa Samueli kwa njia gani? So yale maombi unaombaga, unafunga siku 7, Baba nitokee, usiponitokea we sio Mungu. Baba nitokee, usiponitokea we haupo. Hayo maombi you are wasting your time. Japo yanaweza kufanya kazi. Njia ya haraka ambayo Mungu anaitumia kuwatokea watu wake ni kwa njia ya neno lake. Kwa nini? Kwa sababu ukilipata neno, anasema hivi, sikiliza, anasema yeye mwenyewe analiangalia neno lake. So maana yake ni kwamba muombaji mwenye neno anaweza akamvuta Mungu kwenye chumba chake cha maombi kwanza kabla ya haja zako na prayer point ulizo nazo. Yaani kabla yale mahitaji ulionayo, kama unaenda supermarket umeandika mambo 21 ambayo unataka Mungu akutendee ndani ya wiki moja. Mambo 21 unataka Mungu akutendee ndani ya wiki moja. Na kuangalia tu vizuri huko hapa. Hiyo list yako ndio unaenda nayo mbele za Mungu. Unataka Mungu atokee kwa sababu una list ya mambo 21. Mungu haji kwa sababu una mambo 21. Anakuja kwa sababu umemuona kwenye neno lake na ukaja kumdai au kumuita kwa njia ya neno. Anasema Mungu alimtokea Samueli kwa neno lake. Sikiliza, ngoja nikupe siri ya neno. Unapopata muda wa neno la Mungu sana, wewe utakuwa ni mtu unayepata encounter na Mungu sana. Yohana 14 mstari wa 21. Yohana 14 mstari wa 21. Alafu tutaruka kwenda mstari wa 23. Yohana 14 mstari wa 21. God revealed himself to his people through his word. Wasio na muda na neno, leo hata ibada za mafundisho hivi watu hawataki. Watu wanataka akija hapa ni welu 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 we, tupande mpaka juu ya madhabahu hapa, kushoto kulia, kushoto, na tukimaliza hapa ametoka jasho, anasema leo Bwana alishuka mwenyewe kwenye ibada. Mungu hajashuka kwa sababu wewe umetoka jasho.
Yohana 14:21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika.
Yesu anasema yeye aliye muombaji aliye na neno lake na akaling'ang'ania neno lake. Hiyo kulishika ni kwamba unaling'ang'ania neno lake.
Yeye ndiye anipendaye.
Anasema yeye ndiye ampendaye.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu.
So Mungu atampenda aina hiyo ya mtu. So ukimwambia Mungu nakupenda, Mungu aangalie unampenda kwa sababu umesema unampenda. Mungu anaangalia unampenda kwa sababu ameliona neno lake kwako na ameona jinsi unavyoling'ang'ania neno lake.
Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Na kujidhihirisha kwake. Yesu atajidhihirisha kwa nani Sheikh? Kwa mtu aliyefunga siku 100. Amesema mtu aliyefunga siku 100 hapo. Amesema mtu aliyefunga siku 200. Amesema mtu mwenye mfungo wa 40 ali wala kunywa chochote. Unajua leo tunahangaika sana. Sidharau maombi ya kufunga kwa sababu hata mimi nafunga sana. Ila tunaacha kanuni za msingi, tunaanza kutafuta vingine vya kujitungia sisi tunavyotaka kuvitumia sisi. Na tuna watu wanatutishia kwenye kizazi. Anakuambia nilipofunga siku 500, karibu hiyo ni miaka miwili, ndio nikasikia sauti inasema Johnny Johnny. Nilivyoitikia tu ile sauti ikaondoka, hajawahi kurudi mpaka leo. Kwa hiyo anajaribu kukuambia ili na wewe uitwe jina lako Joseph Joseph, lazima ugonge kwanza siku ngapi? 500. Ndio maana leo watu wanakimbia kanisani, wanamwacha Mungu, wanaenda kwa waganga. Wameaminishwa kwamba it is very hard to see God. Wameaminishwa ni kitu kigumu, ni kitu cha kujitesa, ni kitu cha Nilipokuwa katika mlima nikiwa nimeishiwa na nguvu, siwezi hata kufungua mdomo, ndio nikasikia tetemeko ti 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 ti. Mwambie jirani yako achana na hiyo. Mwambie huwezi kupiga namna hiyo. Nataka kututishia hapa. Wewe. Mungu sio mgumu kiasi hicho bwana. Wacha kututania hapa. Aliyekuwa anamfuata Adamu mwenyewe, Adamu alikuwa afungaki. Alikuwa afungaki. Adamu alikuwa tena Mungu alimweka kwenye bustani. Sikiliza. Sikiliza.
Adamu alikuwa afungagi. Yaani wanakula kula ovyo mpaka wamekula alichoambiwa wasile. Na bado jioni ilikuwa inafika, Mungu anajileta mwenyewe kwenye bustani. Nataka uniambie nini wewe, acha kunitishia Bwana wewe. Na sasa wahubiri wanapitia hapa nakwambia, yani nilipokuwa ndio hivyo, sasa nimefikia mahali hata masikio hayasikii tena, ndio nikasikia sauti. Ulisikiaje na masikio yalikuwa hayasikii tena? Msitutishe Bwana wahubiri wa kizazi hiki. Mambo ni mengi kwenye kizazi, mpaka ukisikia unaweza ukamkatia Mungu tamaa ukasema kama ni hivi, safari ya kumuona Mungu bila labda nimuone mbinguni. So hapa anasema, sikiliza tena hapo. Anasema kwenye mstari wa 21 ya kwamba mtu atakayeling'ang'ania neno, kwanza anailisoma, pili analing'ang'ania neno. Maana yake muombaji ambaye anaishi kwa neno. Anasema huyo muombaji Yesu atampenda. Alafu cha pili atajidhihirisha kwake, maana yake atajifunua kwake. Sasa tuende mstari wa 23, hiyo ndio tunaipenda. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari kabisa mstari wa 23. Pigia mstari kabisa. Anasemaje mstari wa 23?
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda,
Mtu akinipenda. Kumbuka kanuni ya kumpenda ni kule unalishika neno, eh? Ni sawa? Mtu akinipenda.
Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake.
Na Baba yangu atampenda. Mimi Yesu na Mungu ambaye ni Baba. In fact Yesu ni Mungu. Sasa anamaanisha sasa, yani Yesu kama mwana na Mungu kama Baba na Roho Mtakatifu. Anasemaje?
Tutakuja kwake.
Tutakuja. Hajatualika. Hauhitaji kumwalika, unahitaji kukaa na neno lake. Hauhitaji kufunga umwambie nitokee, unahitaji kukaa na neno lake kwenye chumba cha maombi. Atakuja, ameahidi. Mungu sio mtu wala aseme uongo. Akisema atakuja, atakuja. So amesemaje hapa? Atafanyeje?
Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
So mtu muombaji ambaye ni makao makuu ya Mungu hapa duniani ni muombaji mwenye neno. Anasema tutakuja na tutafanya makao. Yaani hivi hata kama chumba chake hakitoshi, hata ingekuwa muombaji hana nyumba, hivyo hivyo alivyo, tutakuja na tutaishi hapo. Kiasi kwamba mtu mwingine akitaka kututafuta kwenye kizazi chake inabidi atutafute kwa huyo muombaji, kwa sababu sisi tunakaa naye. Sasa nikutajia haraka haraka hapa, muda wetu unakimbia sana. Nikutajia haraka haraka hapa. Neno la Mungu litafanya nini? Namba 1 nimekuambia litakusaidia umjue Mungu na ujue uwezo wake. Sikiliza, hakuna namna Mungu wakati mwingine anaweza kukujibu ulicho nacho kama hutaujua uwezo wake. Kumjua Mungu ni jambo moja na kuujua uwezo wake ni jambo jingine. Sasa unawezaje kuujua uwezo wa Mungu? Ninapozungumza uwezo wa Mungu naongelea the ability of God. Naongelea nini ambacho Mungu anaweza kufanya kwa sababu yeye ni Mungu. Ndio unaanza kusoma sasa, unaujuaje uwezo wa Mungu? Lazima uwe na muda wa kusoma shuhuda za Mungu kwenye neno lake. Ndio ile Daudi anasema shuhuda zako ndio kutafakari kwangu usiku na mchana. Daudi alikuwa anakaa na shuhuda, na ndio maana alipomwona Goliati hakumuogopa. Alijua hata huyo Goliati mbele za Mungu wangu sio kitu. Kaa na shuhuda, utambue kwamba Yesu wako aliwahi kutembea juu ya maji. So nini ambacho kimekushinda? Ukiungana na Yesu mnaweza mkatembea juu ya hicho kitu. Kaa na shuhuda, ndio utagundua Yesu wako alienda kwenye msiba, walishazika, walishamaliza msiba, na huyo mtu ni siku ya 4 yupo kaburini na ananuka. Kusema ananuka maana yake Lazaro kuna viungo ndani yake vimeanza kuoza. Hapo unaongelea utumbo umeoza, unaongelea figo zimeoza, unaongelea maini yameoza, unaongelea ubongo. Moja ya vitu vinaharibika haraka mtu akifa ni ubongo. Unaongelea ubongo umeharibika. Lakini Yesu akaenda akaita Lazaro, njoo huku nje. Unagundua kumbe Mungu wako hakuna asiloliweza. Hata kama hilo jambo wanadamu wangekuwa wameshafikia conclusion, bado kwa Mungu sio conclusion. Haijaisha kama Mungu wetu hajasema imeisha.
Amen.
Kwenye kusoma shuhuda utamsoma Sara. Sara ambaye alikuwa na 89 years, miaka 89. Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 4 mstari wa 17, 18, 19, 20, anasema Sara hali ya tumbo lake ilikuwa ni kama tumbo la mtu aliyekufa. Maana yake tumbo lake la uzazi lilikuwa ni support uhai. So maana yake hata ungeweka mtoto kule angekufa. Yaani hata ingetokea mtoto ameingia kimiujiza atakufa kwa sababu tumbo lake ni sawa na tumbo la mtu aliyekufa. Lakini Mungu alifanya mtoto akaishi kwenye tumbo la huyo mama mwenye miaka 89 ambaye menopause imekata kwenye maisha yake. Hakuna possibility ya yeye kubeba mtoto kwa kanuni za kibinadamu. Huyo baba Ibrahim wa miaka 100 ambaye Biblia inasema naye alikuwa ni kama mtu aliyekufa, mbegu hazipo, hana uwezo wa kuzalisha, lakini huyo jamaa walipata mtoto at that age. Ukiziona hizi shuhuda, imani yako inainuka. Hilo dogo ambalo unamlilia Mungu sasa hivi na kufanya ukate tamaa, eti issue ya ada, ada umekata tamaa, ada, ada umekata tamaa. Wewe ungetupwa kwenye tanuru la simba, wewe usingeliwa hata kabla hujafika chini.
Soma kule. Mungu wako anaweza kupasua bahari. Maana yake kwake hakuna ambacho hakiwezi kuleta njia kama Mungu akikwambia unaweza ukapita hapa. Nini ambacho kimekuzunguka? Anza kusoma kwenye neno la Mungu. Utaanza kuona uweza wake. Ukishauona uweza wake, itatrigger imani yako kuamka. Na imani yako ikiamka, muujiza huo unazaliwa katika jina la Yesu. So angalia namba 1, nimekuambia neno la Mungu litakusaidia umjue Mungu na ujue uweza wake. Lakini jambo la pili, neno la Mungu litakusaidia kujijua ni nani kama muombaji na kujua haki zako kwa Mungu. Haki zako ni zipi? Kwa sababu maombi sio issue ya kuomba tu. Maombi sio issue ya kwamba unaenda mbele za Mungu utietie huruma akupe. Maombi sio issue ya kutiatia huruma. Maombi ni issue ya kudai haki zako. Ila huwezi kudai haki zako. Maombi ni kama kwenda mahakamani, unaenda kumshtaki shetani. Kwa nini anaionea afya yako? Na kwa nini unapaswa kutembea kwenye afya? Maombi ni kama unaenda mahakamani. In fact, nikipata muda kwenye hizi siku kadhaa nitawafundisha namna tatu za kumwendea Mungu. Na namna moja hapo ya kumwendea Mungu ni kama unamwendea Mungu kama unamwendea hakimu. Unaenda kama unaenda mahakamani. Mshtaki wako yuko pale shetani. Kuna wakati unapelekwa kwenye mahakama kwa sababu shetani amekupeleka kama mshtaki. Lakini kuna wakati unaenda kwenye mahakama kama mshtaki. So unaenda pale, Mungu, hii issue ya kansa kwenye familia yetu, babu alikufa nayo, mama mdogo, baba mkubwa, sijui fulani, na naona kama dalili zinataka kuja na kwangu, hii issue inatakiwa ikomee hapa. Haitaki kuendelea kwenye maisha yangu. Na ukienda mahakamani, haushindi mahakamani kwa sababu unalia machozi, unatia huruma. Hakimu hata ungelia utie huruma, ulie mpaka makamasi ya kutoke, hakimu akuonee huruma kwa sababu umelia. Anakuonea huruma kwa sababu umejitetea kisheria na ukashinda.
Amen.
So kuomba sio kutia huruma. Kuomba, Isaya 43 mstari wa 26. Wacha nikueleze maombi nini, kwa sababu wewe hujui maombi nini. Ndio maana ukija mbele za Mungu unatia huruma. Unafikiri unapewa kwa sababu unatia huruma. Biblia inasema ufalme we take things by force, by power. Anasema wenye nguvu ndio wanaoteka baraka kwenye ufalme. How do you expect kwamba ufalme huu tumeshaambiwa ya kwamba unateka vitu by force, by power, alafu unategemea tu uje kwa kutiatia huruma upate? Alafu unajiita I am the last born of God. So unategemea because you are the last born of God, he will just give you freely. Kwenye ufalme hakuna cha last born. Na ukisema wewe ni last born, maana yake wewe ndio wa mwisho kuokoka. Si ndio maana yake? Na wakati wewe sio wa mwisho kuokoka, aisee, jipambanie. Jipambanie mtu wa Mungu. Yaani hata kama ungekuwa umeokoka sekunde mbili zilizopita, kwenye sekunde moja baada ya kuokoka inawezekana kuna mtu mwingine anaokoka somewhere huko duniani huko somewhere. So bado wewe sio last born. Hizi kanuni za kusema I'm the last born of God ni kanuni za kujitetea na kutokutaka kujipambania. Yaani unataka uletewe, ukae tu uletewe, uletewe, uletewe. Mwambie jirani yako jipambanie kuanzia leo.
Pambanie kwanza.
Mwambie acha visababu kwa jina la Yesu.
Sababu
Jipambanie kuanzia leo.
pambanie kwanza.
Mwambie tena acha visababu kwa jina la Yesu.
Acha visababu kwa
Jipambanie kuanzia leo.
pambanie kuanzia leo.
Tunakwenda pamoja eh? So namba 2 nimekwambia neno litakusaidia ujijue ni nani. Unapolisoma neno la Mungu sasa, wengi tunasafa na kitu kinaitwa identity crisis. Haujui ni nani. Ndio maana tunavyoenda kuomba, haujui unapaswa kuomba kama nani. Unapaswa ujue namba 1, wewe ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu maana yake Mungu ni baba yako. So baba yako kuna wakati hahitaji kuona una shida ukamuombe ndio akupe. Baba yako ana huruma kuhusiana na maisha yako. Yesu anamwambia mkeo katika kusali, semeni hivi. Alafu anasemaje? Anasemaje kanisa? Baba yetu. So issue ya kumwendea Mungu kwenye chumba cha maombi ni wewe unamwendea baba yako. Na ukimwendea baba yako kwa mfano ukimwendea baba yako ya kawaida unaanzaga na nini? Salamu. Mzee, shikamoo. Salamu yetu ni ipi? Mungu ninakushukuru. Asante kwa kunisaidia. Bwana Yesu, hakuna aliye kama wewe. Na ukiweza unaambatanisha hata na kawimbo. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili. Alafu swala la kuimba sio lazima uwe na sauti nzuri. Kwa nini Mungu, sikiliza, ulivyokuja duniani Mungu si alijua kuna kumuimbia? Sasa kwa nini amekupa hiyo sauti kama alijua kuna sauti inahitajika sauti? Hiyo sauti yako inafaa. Kanisani pale huwa nawaambia hivi, Hii kinanda hakipo ni eh? Hebu washa tu. Kanisani pale wanawaambia hivi, washa tu, washa tu kiwakie popote. Tayari. Mbona bado? Okay. Ndo kimewaka. Okay. Kanisani pale wanawaambia hivi, sauti yako inaweza ikawa ni hii. Sauti ya huyu inaweza ikawa ni hii. Sauti ya huyo mwingine inaweza ikawa ni hii. Tukiziunganisha zote kwa pamoja ndio unapataga ile melody nzuri sasa. Si kile kinanda lazima abonyeze zile key zote zote. So ili mbinguni wapate utamu fulani kwenye praise ya leo, lazima na mimi nihusike kwenye kuimba. Nikiimba, kiongozi wa praise mpiga kinanda atajisikia vibaya kwa sababu kwake nimehama key. Ila mbinguni hii ndio key wanayoitaka. Na mimi sina ugomvi na kiongozi wa praise na mpiga kinanda, na ndio maana siimbi kwenye mic. Ila nitaimbia huku, lakini nikiwa naimbia huku mbinguni wanapata kitu kizuri. Sema amen sasa kama unanielewa. So number 1, nimekuambia unapomwendea Mungu unapaswa kujua kwamba Mungu ni baba yako. Baba yako ni kwamba kuna vitu tu ni vya kifamilia, yaani anatakiwa akupe kwa sababu ni baba yako. Lakini kingine ni kwamba ukishaanza kujua Mungu ni baba yako, ukimwendea hata wewe baba yako, kuna wakati lazima uprioritize family matters. Lazima uende na mambo ya kifamilia. Kwamba baba, mimi nimeona lile shamba la wapi nahitaji kulisimamia, naona kama kule lile shamba halifanyi vizuri. So kuna wakati unaenda mbele za Mungu, baba, mimi nimeona hapa Tanzania kuna kitu fulani tunahitaji kuweka vizuri kwenye injili. Kwa nini usinipe hizo nguvu zako na hiyo neema yako ili niinuke afu nifanye hicho kitu vizuri? Katika kuomba hivyo Mungu anaona huyu kijana ameanza kuwa kingdom minded. So kutokea hapo inabidi hata wewe leo gari lako ukitaka kulitumia, unataka gari limeonyesha kwamba lina uwezo wa kukupeleka mbali, mafuta utalijaza, service utalifanyia. So kuna vitu vingine vimekuwa ni mahitaji yako, lakini havipaswi kuwa mahitaji yako, ila ni kwa sababu wewe umeanza kuprioritize vitu vingine. Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
Amen.
So ukianza kuwa kingdom minded, anza kuwaza hivi. Ngoja nikuchangamotishe. Anza kuwaza hivi. Mungu. Sasa hivi Mungu inawezekana kwenye hali tulionayo umesema kwenye siku za mwisho giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. So Mungu inawezekana unahitaji mfanyabiashara atakayesimama kwa ajili ya kuwakilisha. Kwa nini Mungu hiyo nafasi usianze kunitengeneza mimi sasa? Usinipe mimi hayo mahekima, usinipe mimi hayo mahela yako huko mbinguni ili nifanye hiyo biashara kwa ajili yako. Kiasi kwamba mtu akija nitamwambia sio kwa uwezo wangu, maana yake sio kwa uwezo wa kielimu wala kiakili, wala sio kwa nguvu zangu, bali ni kwa roho nani? Kwa nini Mungu usinipe? Unahitaji kupata viongozi kwenye serikali ambao Mungu atakupendeza wewe, watakuwa na hofu yako, watasimamia na kuongoza watu katika njia yako. Mungu, nifanye mimi. Inahitaji tu kuangalia gap. Unahitaji hata swala la ufaulu wako darasani, achana kwamba unataka ufaulu ili upate kazi, upate GPA nzuri. Mwambie Mungu, nikifeli mimi kama mwanao, wewe unafikiri watu watanionaje? Jaribu kuniambia mimi ndo baba yako na wewe unapaswa uje uchukue matokeo yangu hapa shuleni. Unajua baba yako angekuwa anapaswa kuja kuchukua matokeo yako hapa shuleni, alafu wewe umescore una sifuri kule kwenye kila mtihani, baba yako anajisikiaje? So anza kumpa Mungu sababu zenye uzito. Kwamba Mungu, mimi nikifeli sio tu mimi nimefeli, ni mimi na wewe uliye ndani yangu tumefeli wote kwa pamoja. Neno la Mungu litakusaidia ujue haki zako. Isaya 43 mstari 26 anasema leteni hoja zenu yenye nguvu. Okay. Na kama dakika ngapi zimebakia? Okay. Isaya 43:26. Nisomee cha haraka haraka mara ya.
Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
So maombi ni kumkumbusha Mungu. Na huwezi kumkumbusha Mungu ambacho hajasema. So lazima uende na neno. Ndio hiyo unavyoenda na neno la Mungu kwamba unamkumbusha Mungu. Ulisema hii kitu, Mungu ulisema ya kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu na umeniweka juu ya mlima. So inawezekana mlima wangu ni kwenye eneo la Injili. Mungu, kwa nini siangazi? Na umesema mimi ni nuru. Kwa nini siangazi? Mbona kama neno lako hapa linataka kufanya kitu ambacho sio? Nifanye nianze kuangaza. Mungu anaweza kufanya uanze kuangaza. Hata unapoenda kugombania uongozi wa hapa chuoni, nenda ukiwa na hiyo mentality ya kwamba Mungu ndo anahitaji mtu kwenye hiyo nafasi kabla wewe unahitaji hiyo nafasi. Alafu utaona jinsi ambavyo Mungu atakupambania kwa namna rahisi. In fact mimi nikiwaga hapa niliwahi kugombania uongozi. Sababu vitu wapendwa wanavionaga kama vile sio vya kwao. So niligombania uongozi, nikafanya kampeni kidogo, nikafika mahali kuna watu wakaniambia, mtumishi ukishinda tutajua kweli Mungu yupo. Unajua walivyoniambia vile nilienda kulala. Nikamwambia Mungu, sasa hii kesi sio ya kwangu tena. Ingekuwa hii kesi ni ya kwangu, ingebidi nifanyeje? Nijipambanie. Hii kesi Mungu ashakuingiza wewe. Watu fulani wa idara yangu wakaniambia, mtumishi ukishinda Tutajua kweli Mungu. Nikaenda kulala. Alafu saa 6 usiku muda wa maombi ukafika, nikaamka nikaenda kuomba. Sasa wakati naomba ilikuwa ndio muda pia wanamalizia malizia kuhesabu kura. Unajua nilimpita yule mpinzani wangu kwa kura kama 3 tu. Ni 3 lakini ndo nimeshinda sasa. Haya, andika haya mambo haraka haraka tu nikutajie sasa, sina muda wa kuyazungumza sana. Neno litakujengea imani ambayo ndio msingi wa kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Neno litakujengea imani ambayo ndio msingi wa kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno halikupi imani, neno linakupa kusikia kuna kuleta imani. Anasema imani huja kwa kusikia, na huko kusikia kuna kuleta imani unakupata kutoka kwenye neno la Kristo. Lakini pia neno la Mungu linachochea neema ya kuomba. Hakuna namna unaweza kuwa muombaji mzuri. Katafute kwenye Biblia watu waliokuwa waombaji wazuri walikuwa ni wasomaji neno wazuri. Paulo anasema mimi naomba kuliko wote. Angalia vitabu alivyoandika Paulo. Ndio unagundua kwamba maombi sio tu issue ya kupiga piga kelele, ni issue ya kujaa maarifa na ufahamu. Muangalie Elia. Elia hata yale yote unaona anafanya, alikuwa anayafanya kwa neno la Bwana. Alikuwa ni mtu wa neno, anaambiwa amia huku, nenda huku. Sasa hivi toka hapa kwenye hiki kijito cha Kedroni usilishe tena na kunguru, nenda kwa mwanamke wa Sarepta. He was the man of the word. Muangalie Daudi. Daudi unasema nini? Angalia Zaburi ile yote. He was the man of the word. So hakuna namna unaweza ukawa muombaji mzuri ambaye neema ya kuomba ikazidi kuongezeka kwenye maisha yako kama hutakuwa mtu wa nini? Wa neno. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu neno la Mungu linaitwa neno la neema, the word of his grace. Kitabu cha Matendo 20 mstari wa 32 anasema sasa naweka katika neno, anasema naweka katika mikono ya Mungu na katika neno la neema yake. So neno la Mungu, neno la neema ndio linalokuongezea neema kwenye neno la maombi. Aya. Jambo lingine, neno la Mungu ni silaha yenye nguvu dhidi ya nguvu za giza. So muombaji mwenye neno ni muombaji atakayezishinda nguvu za giza. Neno la Mungu ni silaha, linaitwa upanga. Mimi nasema neno la Mungu ni upanga, na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 17, na upanga wa roho ambao ni neno la Mungu. So muombaji, hata Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani, unajua shetani, Yesu alikuwa anamshinda shetani. Alikuwa anamkemea mpaka sauti inakauka. Maana ukitoka kwenye ibada za maombi ya vita, unakuta hata sauti imeisha. Tukisamia unasema, mtumishi, mtumishi, sauti imeisha, niko kwenye ibada ya vita. Unajua Yesu alikuwa anashindaje na shetani? It was very easy. Imeandikwa. Imeandikwa. Alafu shetani anaondoka. Akirudi tena, Yesu anamwambiaje? Imeandikwa. Shetani, so shetani anapokuja kwako anakuchallenge kwa kiwango cha ufahamu wa neno ulichonacho. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na nini? Maarifa. So shetani ataendelea kukuonea kwa kiwango cha ujinga wako kwenye neno. Kama una kiwango cha ujinga cha lami, na shetani anaendelea kukupeleka kiwango cha lami. Shetani ni mkubwa kwenye maisha yako sawa sawa na kiwango chako cha ujinga. Kwa mtu ambaye ana maarifa ya juu, shetani hamsumbui. Okay, niwape mfano wa mwisho. Mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Smith Wigglesworth. Siku moja ameamka ndani kwake akakuta, yani usiku ameshtuka saa 8 usiku, ni kama upepo umepita madirishani, umehamisha hadi vitu ndani na kitanda chake kimenyanyuliwa mpaka saizi fulani hapa. Alivyoangalia akasema, ah, shetani kumbe ni wewe, nikafikiri hata ni mtu wa maana. Akarudi zake kulala. Hata akukemea. Ingekuwa ni wewe sasa. Ya. Namuona muombaji ambaye angeomba kwa namna ambayo haikutarajiwa. Yaani kwanza ungefunga na kile kitenge chako kiunoni, uvue hata na sweta kabisa, usingekuwa unasikia baridi hiyo saa. Tungesikia tu huko Alafu Smith Wigglesworth aliporudi kulala akaona shetani naona alivyoona akaona je, huyu jamaa sasa, huyu jamaa kweli siwezi nikamsumbua. Alivyoondoka, unajua Smith akaamka akasema, unaondokaje alafu unaacha vitu kwenye mpangilio mbaya, ulivikuta hivi, rudi hapa, rudisha vilivyokuwa, sepa. Angalia kingine kuhusiana na neno. Maombi yaliyojengwa juu ya msingi wa neno ni maombi yanayopewa kipaumbele na Mungu. Kule mbinguni kuna kipaumbele cha kujibu maombi. Wanaangalia waanze na nani. Maombi yaliyojengwa juu ya msingi wa neno, maombi yanayopewa kipaumbele na Mungu. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. So Mungu asipoona neno lake ataendelea kuangalia maombi ya mtu mwingine mwenye neno lake. So akikutana na hayo maombi ya kwako yataendelea kubakia kwanza pale, ya huyo mtu yatajibiwa.
Kutokuwa na neno kwenye maombi ni sawa na unaenda kuomba kazi ambayo hauna CV. Wamesema pale njoo na cheti cha degree. Wamesema pale njoo na driving license. So unapeleka hayo maombi ukiwa umeandika tu barua. Hauna uwezo wote wa kielimu. In fact haujafiti chochote. Kupata hiyo kazi ni muujiza. Na ukiipata, I say ng'ang'anie. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nani anasema amenielewa leo? Umenielewa chochote tu, umekamata chochote leo kwenye ibada ya leo? Nyanyua mkono wako juu nipunge hivi. Mungu akubariki sana. Sasa inua mikono yako juu, nataka tuombe. Funika macho yako. Kabla sijaomba, naomba kama uko hapa, funika macho yako, funika tu macho yako, usiniangalie. Huu ni muda wa kufocus na Roho Mtakatifu sasa. Naomba kama uko hapa na haujampa kabisa Yesu maisha yako. Inawezekana umekuja kwenye hii ibada, nilikwambia number 1, hakuna namna unaweza kuwa muombaji mzuri kama sio muombaji ambaye utaanza kwa utakatifu kwanza na Mungu. Na hata ungeomba ukaomba na ukaomba kwa njia zote, hakuna namna Mungu atakujibu na kukusikiliza kama hujajenga msingi wa mahusiano naye kwanza. Ndio maana Yesu anasema mkiwa katika kusali mtasema Baba. Maana yake Baba inatokea kwenye msingi wa mahusiano. So lazima uwe mwana wa Mungu kwanza. Naomba kama uko hapa hujampa Yesu maisha yako, au unajua kabisa unahitaji kutengeneza na Mungu, na huu ndio muda, hatuna muda mwingine, huu ndio muda wewe kutengeneza na Mungu. Hii sio issue ya kumwangalia chair. Chair hana mbingu ya kupeleka. Sio issue ya kuangalia wewe ni kiongozi kwenye hili kanisa. Uongozi wako hauna mahali pa kupeleka kama hauna mahusiano mazuri na Mungu. So naomba kama uko hapo, inua mkono wako juu kabisa. Yaani kama uko hapo unahitaji kabisa kutengeneza na Yesu, inua kabisa mkono wako juu kabisa. Usimwangalie yeyote. Alafu nataka nikwambie masuala ya kwenda mbinguni ni masuala ambayo yanahitaji personal decision. Hayahitaji maamuzi ya kanisa zima. Ni kitu mtu binafsi anaamua. Ndio maana unaona kuna wezi wawili walikuwa msalabani, wote walipata fursa ya kutubu, ila mmoja alikataa, mwingine akakubali. So inua mkono wako juu kabisa kama unataka. Inua mkono wako juu kabisa. Alafu nikuombe sasa, chukua hatua ya pili ya imani. Njoo hapa mbele niombe na wewe. Njoo hapa mbele niombe na wewe. Njoo hapa mbele niombe na wewe. Chukua hatua pili ya imani. Chukua hatua pili ya imani. Na kama unavyochukua hatua ya imani, ndio unamwambia Mungu, ndio ninaikimbia dhambi hivi, nimekukimbilia uniwezeshe. Nisirudi tena nyuma. Nisirudi tena nyuma. Panga tu mstari, geukia huku mbele. Kimbia tu hapa mbele. Usimwangalie yote, usimwangalie yote. This is not the matter of who is looking at you. Hii ni issue ya kwamba are you ready to make your relationship with God again? Uko tayari kutengeneza mahusiano yako na Mungu tena? Naomba kama uko hapa usisite tena. Nataka nikuhimize, kataa zile dhambi za sirini. Wewe unajua ukiwa sirini ya kwamba wewe sio mtu mzuri. Ni Mungu tu anakuona na wewe unajijua na shetani pia anakujua. Bahati mbaya zaidi ni kwamba huwezi kumdanganya hata shetani, anakujua ya kwamba you does not belong to God. Naomba kama uko hapa tafadhali usinyamaze. Kule nyuma njoo hapa mbele. Kimbia tu hapa mbele haraka. Hii sauti ya Mungu ukiizima leo yawezekana usiisikie tena kwa njia nyingine. Na siku nyingine Biblia inasema ukishipaza shingo yako itavunjika ghafla. Maana yake itafikia mahali ambapo hata Mungu akiongea vipi utakuwa huwezi kugeuka tena. Usizoelee sauti ya Mungu. Chukua tena hatua yako uje mbele. Bado kuna watu Roho Mtakatifu ananishuhudia. Bado kuna watu Roho Mtakatifu ananishuhudia. Inawezekana ni wewe nimekuja kwa ajili yako. Haiwezekani nikasafiri umbali wote huu nikaja hapa kama sio kwa ajili yako. Ni wewe ambaye Mungu amenituma kwa ajili yako. Don't deny this call. Usikate hii simu ambayo mbingu inakupigia. Usikate hii simu. Hii simu usiikate. Huu wito usiukatae. Kimbia hapa mbele haraka. Na wewe ulifika hapa mbele, inua mikono yako juu sasa. Usipige magoti, inua tu mikono yako juu, ishara ya kwamba nina surrender kwako Yesu. Kama umefika hapa mbele, sema Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba kuanzia sasa lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninamaanisha kutembea na wewe. Bwana Yesu, nimekukimbilia ili nisiaibike kwenye dhambi tena. Nimekukimbilia ili uniwezeshe. Nimetambua ya kwamba msaada wangu u katika wewe. Baba, nipe nguvu ya kumshinda shetani na tabia zake na dhambi zake kwa jina la Yesu. Nipe nguvu ya kushinda dhambi katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa, e Bwana, nisaidie niweze kuishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu siku zote za maisha yangu. Funika tu macho yako. Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya wanao hawa. Ninaomba kwa ajili ya wanao wa kike na wa kiume Ambao wamekuja hapa mbele. Roho Mtakatifu, eneo hili la mbele tumelitenga sasa, ni Holy Ghost Zone kuanzia sasa. Na kila aliyechukua hatua ya kuja hapa, Mungu mpe hatua ya kutoka jumla kwenye dhambi na kwenye kila uovu na tabia za sirini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuanzia leo natangaza ile kiu na shauku ya Mungu iliyokuwa imekufa na kupotea ndani yako, na irejesha katika jina la Yesu. Na rejesha nguvu ya kuomba, na rejesha kule kumpenda Mungu tena, na rejesha nguvu ya kufunga, na rejesha kiu ya ibada ndani yako iingie tena katika jina la Yesu. Na kutokea hapa natangaza ya kwamba siku ile Mungu atakapotupa nafasi ya kuonana tena, hata kama sio mbinguni, tutaonana ukiwa juu, ukiwa umefanikiwa, ukiwa umeinuka, ukiwa umekuwa bora kuliko leo katika jina la Yesu. Na kwa kusema hivi natangaza ya kwamba neema ya Mungu iwaokoaye watu na kuwafundisha kukataa ubaya ikufunike na kukufundisha kuanzia leo katika jina la Yesu nimeomba. Inua mikono yako kila mmoja kule, wote sema: Baba, katika jina la Yesu, kwenye siku hii ya kwanza tunajiweka wakfu kwa ajili yako e Bwana. E Bwana Yesu, unapotafuta mtu wa kumtumia na kufanya naye kazi hapa Tanzania, hapa Tekniko, Bwana tuko tayari. Bwana tuko tayari katika jina la Yesu. Neema yako, nguvu zako, Roho wako awe pamoja nami katika jina la Yesu. Napokea neema ya kuomba kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema yako ya kufika hapa. Baba, nakusihi utupe siku ya kesho na utuwezeshe tuweze kuwahi ili tupate muda mzuri wa kuomba uweponi mwako na kukaa uweponi mwako pamoja na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Siku ya leo ambayo Bwana umenipa nafasi ya kuweka msingi huu, msingi huu Bwana ukafanyike msingi imara utakaomjenga kila mmoja kuanzia sasa, kila uliyeko hapa na wale ambao mnanifuatilia kwa njia ya television na mtandao, neema ya Mungu ya kuomba na kuomba kwa usahihi iwe juu yako katika jina la Yesu. Nasema neema ya Mungu ya kuomba na kuomba kwa usahihi iwe juu yako katika jina la Yesu. Wewe utaomba na mbingu zitasema umeomba vyema katika jina la Yesu. Wewe utaomba na mbingu zitakupa hata yale ambayo haujayaomba katika jina la Yesu. Maombi yako yatakuwa ya imara na yenye nguvu na yenye matokeo siku zote katika jina la Yesu. Kwa kusema hivi, Bwana akufunike na kukulinda kule unapokwenda katika jina la Yesu. Na kuombea pia wepesi unapokwenda kusoma, Roho Mtakatifu akusaidie ukaelewe kwa wepesi. Na wengine nawaombea usiku wa leo, Mungu amefungua macho yako ya kiroho na masikio yako ya kiroho, utaanza kuona na kusikia mambo makubwa kutoka kwa Mungu usiku wa leo katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Piga Yesu makofi mengi, mnaweza mkarudi keti. God bless you. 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 Mpige Yesu makofi mengi. God bless you. God bless you. God bless you. Sasa nikuombe, leo nilikuwa naweka tu foundation ya kufundisha. Mimi huwa sio mwalimu. Yaani ukiona nafundisha, it's by anointing. Mimi sio mwalimu. Mimi ni muombaji. Na hata hapa sijaja Arusha kufundisha. Nyie mna walimu wengi mnawafuatilia na mnajifunza. Kesho jitahidi uweze kuwahi. Nimemwambia chair leo, sikujua kama nitakiwa kuanza saa 1:05. So nitamwamini Mungu kwamba kesho tutakuwa hapa mapema na saa 1 kamili tutaanza ili tupate muda mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikuombe kesho uwe balozi, alika na mtu mwingine. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia tena nyumbani kwa Bwana. Maana yake hata Daudi kwenda kwake nyumbani kwa Mungu ni kwa njia ya kualikwa. So unaweza ukamwalika mtu alafu kesho akawa Daudi na akaja akashukuru kwa wewe kumwalika kwenye ibada. So nikuombe, alika, ameokoka hajaokoka, wewe mwalike, mwambie twende kwenye fellowship yetu, kuna kitu cha ajabu kule, na nisaidieni kuleta wale ambao ni wagonjwa. Kesho pia kwa neema ya Mungu, na kesho na kesho kutwa nitaombea watu ambao wanateseka na magonjwa na nguvu za giza, na Yesu atawafungua kabisa. Na wewe utaona jinsi ambavyo kutembea na Mungu ni raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana, ninawashukuru sana. Asante chair. God bless you.